Leo tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, mrembo Hamisa Mobetto ameingia mkataba mwaka mwingine na kampuni ya nywele ya Prima Afro kwa mwaka 2019 2020. Akizungumza na waandishi wa habari katika hoteli ya Regent's Park, Hamisa Mobetto ameelezea furaha yake ya kuingia mkataba mwingine na kampuni hiyo, lakini pia ameelezea ubora katika nywele hizo na kuwashawishi watu kuendelea kutumia nywele hizo kwa urembo zaidi wa mwanamke.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa kampuni yangu ya Prima Afro. Nimekuwa nafanya nao kazi kwa muda wa mwaka mmoja sasa hivi, na walivyonifuata kwamba tuendelee kufanya kazi kwa mwaka mwingine, nimejisikia faraja sana kwa sababu inaonekana ama inaonyesha kwamba nimefanya kazi nzuri kwa mwaka mzima. Kwa hiyo sio tu inanisaidia mimi, lakini pia inanisaidia na familia yangu na pia kwa vijana wenzangu, kwa sababu pia ina inspire na vitu vingine. Na hivi karibuni tutakuwa tuna nywele zetu ambazo zitakuwa zina picha yangu. Kama kuna bana hapo inaonyesha hiyo ni rasta inaitwa Coco Braid ambayo inaingia hivi karibuni masokoni, na kuna nyingine mbili, sijaruhusiwa bado kusema bana mabosi zangu mpaka muda mwafaka utakapofika. Na pia tutakuwa tuna activities nyingi ambazo by the time kwenye social media zetu tutaona.
Lakini pia kampuni hii imeeleza sababu ya kumpatia nafasi nyingine Hamisa Mobetto kuwa kama balozi kwenye kampuni yao, ikiwa ni kuwa balozi bora katika kampuni hii kwa kipindi ambacho kimepita, lakini pia anavyoishi katika jamii, anavyoishi kwenye mitandao ya kijamii, wameona anafaa kuendelea kuwa balozi wa kuitangaza kampuni hii ya nywele ya Prima Afro.
Siku ya leo tunapenda kumtambulisha Hamisa Mobetto tena kama balozi kwa awamu ya pili katika tasnia ya urembo ambayo natokea Prima Afro kama afisa masoko, Novatus kama mwenzangu alivyosema hapo. Na tuna bidhaa nyingi za kina dada, nywele tukimaanisha tuna nywele ambazo ni rasta, tuna crochet na pia tuna weaving. Leo tutapenda kuonyesha nywele zetu mpya ambazo ziko sokoni. Nadhani mnazitambua, lakini ningependa kuwakumbushia.
So huu ni mwaka mwingine tena kwa Hamisa Mobetto kuwa balozi wa kampuni hii kwa mwaka huu 2019 2020, na yeye mwenyewe pia Hamisa amezungumza kuelezea furaha yake ya kuwa balozi kwa kipindi hichi na kuwashawishi au kuambia Watanzania na wadau wote ambao wanapenda urembo kutumia nywele hizi, kwani ni gharama yake ni nafuu, lakini pia zina ubora ukilinganisha na nywele nyingine. So hii ilikuwa ni taarifa njema kwa Hamisa, na leo ndo amekabidhiwa ubalozi huu kwa mwaka mwingine. Subscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi.